Tena bora ndo wewe. Yaani bora ndo wewe kabisa, haki ya Mungu. Oya, si unakumbuka yule mdada aliyomletea kibegi, si unakumbuka? Kumbe mdada sio mtu wa kawaida. Yaani mdada anavyokuambia jini, afu mdada kanifanya matukio ajabu ambayo sijawahi kuona toka nime.
Kelele! Mbona sikuelewi?
Yaani sio nielewi. Yaani mimi siku hizi nimekuja kwako wewe kwenye koni, mimi si nimekuja kwako, nimekuja kudai boda kibegi, nimekuja na boda boda yangu nikamwambia kuna kibegi mimi nimemwacha mtu anaitwa Latifa, sijui si ndo wewe. Sasa yule Latifa sio mtu wa kawaida. Alafu unachoshangaa katokea kwako pale pale, mimi nimemshusha afu unasema umjui. Yule Latifa jini.
Nakukumbuka vizuri, wewe ndio ulikuja nyumbani kwangu siku ukaniletea fujo. Eti kwamba oh, kinyumba gani sio kwa nyumba gani nzuri. Leo nataka msaada nikusaidie nini? Eh, zeze wewe. Za kutwa eh?
Mimi sio chizi, yani mimi naelewa, yani mimi nimeacha hadi oh. Angalia wewe, mtu muone, mtu muone. Sasa mimi nimekukosea nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini unavyoniona? Kosa langu kupigiza bodaboda, kosa langu kujuana nawe, kosa langu kukuuliza jina.
Kelele! Sasa onyesha mtu muogo, mbona sikuelewi chizi eh?
Dango. Mimi msaada wangu ndio unajua ndio wewe mtu hapo, kwani umuoni wewe? Hebu angalia msaada wangu ndio wewe.
Niona kitu gani unanipigia kelele mimi na mambo yangu unanichelewesha, niona kitu gani?
Angalia kitu ambacho kama kile kinapo inaonekana kaseleweki mimi.
Eh? Jamani, eti ona ona ila nyie bangi za mchana. Yaani baada ya kumtia kofi nikamtoa wenge kudadadeki. Si yukoje huyu mtu? Chelewesha mimi na mambo yangu.
Yaani badala ninune mimi unanuna wewe sasa. Alafu sasa hivi ukoje mimi? Mbona umebadilika sana? Yaani unakuta unajali mambo yako kuliko kunijali mimi. Haya, mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri wewe, wewe unakaa tu unamjali mume wako, maana yake nini? Kwa hiyo mimi sina umuhimu, si ndio? Mume wako ndo ana umuhimu.
Manyuka, nisikize kwanza nataka kukuambia. Natoka nyumbani nafika njiani nakutana na yule rafiki yako mfupi. Boda boda yule mwenye t-shirt nyeupe ndani na koti jeusi. Anakuja kuniambia masuala ya jini, kachanganyikiwa mara nisaidie nifanyeje sijui kitu gani. Na kipindi hicho kuja nyumbani kwangu kuniamshia fujo. Nikasema huyu vipi chizi au? Sasa na kila nikigeuka ujini simuoni, yeye kosa langu mimi hapa liko wapi?
Sometimes tatizo lako unakuwa na visingizio vingi. Hilo nalo linaweza likawa neno. Yaani ujue mimi sasa hapo naanza kuunganisha matukio. Hata mimi hilo swali limetokea kijiweni pale muda fulani vilikuwa na bodaboda pale. Mambo yamekuwa mengi hivyo hivyo. Alafu mara mwisho anakuja na laumu, oh, mimi nimekuja maskani kwako. Unaweza kuwa kuna kitu.
Sasa ndio maana nakwambia Manyuka ananikazania, ananigeuza kabisa hivi. Geuka, mwangalie huyu. Mimi nageuka nakuta nyuma kulikuwa na muogo. Nasema sasa jini gani huo muogo au? Ananichanganya, nikamtia banzi nikamtoa wengi. Nikamwambia sikiliza, usinifanye mimi mtoto mdogo, hizo bangi zako za mchana ukome. Nikamwambia ni ezeeze, wewe ni sio ni chizi yule, ana shida gani kwani?
Hiyo inaweza ikawa kweli. Mimi nakwambia inaweza ikawa kweli. Sasa sikia. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyataka haya. Ungekuja muda mrefu yote wasingetokea. Mimi nimegaili. Hakuna tena biashara za kukutana.
Umeanza Manyuka, umeanza. Mimi nimeacha kule, nimemtoroka mume wangu na kuja kwako ili leo tukutane, angalau nipate muda kuenjoy na wewe. Unakuja kuniambia tena kwamba eti haitawezekana, haitawezekana kitu gani? Kwa sababu ya yule zeze au?
Sasa yule zeze lakini yule mwanangu ujue. Kwa hiyo kwa sababu wewe mwenyewe umezingua. Leo tufanye kama vile inapita. Mimi ngoja nimkimbilie mshikaji.
Manyuka, yule jamaa yako zile bangi tu, kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya vile. Bangi anavuta mchana yule afuali ukute.
Yule ndo mshikaji wangu. Kama ana matatizo kweli inakuwaje? Lazima nikajue nini kinaendelea. Ujue wewe umenielezea na mimi mwenyewe nilishuhudia baadhi ya vitu na hisi kuna tatizo hapo. Ngoja nimwahi jamaa.
Tu, yani si vijana wenzako kwa bodaboda kuna muda utachangamsha mdomo tu, mdomo usinuke. Hata huko unafanya kama serious huku unanitokea huku unanitokea, mimi nakuwa nashindwa nijiteteeje sasa kama hivyo kweli kabisa mimi nipo radhi wallahi nakwambia, mimi naomba msamaha, mimi nimejipindua tu.
Nimekuletea pikipiki yako hii hapa. Alafu kingine, ondoa neno msamaha kuhusu hili. Mimi nakupenda wewe na ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nahitaji jibu sasa hivi kwamba utakubali kuwa na mimi au hautaki nikuue.
Hivi mwanangu, mambo yanaendelea kwa 4K unayaelewa au?
Ah, mwanangu 4K wewe yule achana naye. 4K bange zinampelekesha. Sema mwanangu, nyinyi jana bila ule refa mlikuwa mtoboi.
Haya, mmeshaanza. Yaani ndugu yangu, msimu huu mtawasingizia sana marefa. Kwa hii Simba hii, Chama nyuma, nanilia nani huyu anaitwa Mpanzu, huko anakaa Libase Gay. Akia Mungu, msimu huu mtamsingizia refa sana.
Chama siku hizi kwa chalamanda ujue mwanangu nakwambia.
Ati hivyo Chama unamjua? Yaani ukizungumzia Chama kwenye mpira wa Bongo, si ndio unazungumzia soka kabisa. Yaani Chama ndo mpira wa Bongo.
Sawa, tumeacha pointi ngapi?
Oho, ndugu yangu mimi nakwambia.
Ya leo mbaya, yani mbaya mbaya kuzidi ubaya wenyewe.
4K wa pili.
Oya, oya nangu 4K nimemkuta anaongea na pikipiki kwake. Yaani hivi mtu mwenye akili zake unakuta anajibizana pikipiki. Mimi nimeingia nimeishia kushika mdomo. Mtu anabishana pikipiki, anabishana nayo pikipiki.
Oya.
Sema wanangu, nyewe mnaweza kuwa mnachukulia masiara ukute mwenzetu ana tatizo kweli.
Oya, unajua inaweza siwe masiala. Kafikia hatua hiyo mwanangu.
Wewe unanijua mimi sivuti, sinywi, situmii kilevi chochote. Siwezi kuwa na oya mwanangu live, yani mtu anabishana pikipiki sweet. Oya, oya twendeni.
Oh, sikilizeni, twende kwake kwanza tukamwangalie.
Sasa unapofikiria mambo ya kuona na kuwapo wapi? Mimi ninachokataa mimi kiukweli yani mimi nina mke, afu mimi mke wangu nitamweka wapi? Sina matatizo yanapokuja haya. Yaani unavyoona
Najua kama una mke. Na we pia ulijua kama una mke, lakini bado ulinipenda mimi. Na mimi nakupenda. Na kuhusu mke, yule atakuwa mke mkubwa, alafu mimi nitakuwa mke mdogo. Vipi hapo? Bado unakataa?
mimi hapa mimi siwezi kukataa. Lakini mimi ya kweli mimi nitakupenda na yani haki ya Mungu. Mimi sitofanya chochote, lakini mimi tu imradi uniache mimi uhai wangu niwe nao. Hakuna kitu kitamu duniani kama uhai, unajua mwenyewe. Yaani kweli mimi wanangu, bora nyewe mmekuja, nyewe mmekuja mmejionea wewe hapo. Ongea nao basi na wale pale, kwa sababu wale pale wale mimi ndio marafiki zangu. Ongea nao basi. Ha? Kweli mimi ndio najua mimi haki ya Mungu mimi nakupenda, mimi nitaendelea kukupenda, mimi nitaendelea kufanya chochote mimi.
4K yule. Sasa mwanangu unabishana na pikipiki, yani mtu mzima umekaa ndio mimi unanitaga mimi mnafiki. Sio kama sijakuona mara kwanza, tukio nimeliona tokea mara kwanza nikasema ili nisionekane mnafiki. Nikawaita washikaji hao waje washui. Oa wanangu, mwanenu huyo hapo kashadata. Huyo kashadata. Wewe unaongeaje na pikipiki hamna kitu?
Yaani kama kweli wewe mimi unanipenda mimi, ili mradi sionekane mimi taila, mimi sionekane chizi wa manyuka, mimi sio chizi. Mimi naongea na mtu si hapa, kwani nyinyi mumuoni jamani? Mbona tunaongea kila siku? Mbona kila mtu utakutana naye kama vile namna gani?
Okay. Sio kwambia mwanangu hiyo vitu achana navyo. Jau.
Kado, mimi sio chizi. Kado, emu mama, angalie basi. Hata nataka kuangalia utaki kweli, yani mtu atakuangalia utaki kweli jamani.
Wewe una akili timamu, mtu mwenye akili timamu hawezi kuzungumza na pikipiki. Alafu unazungumza na kitu sisi hatukioni. Huo ni uongo. Wewe vitu vimeshazidi.
Wanangu, kile ambacho nilikuwa nakisikia kwa watu leo nimeprove kwa macho yangu. Bro, you are fired. Yaani sasa hivi haupo na sisi kabisa.
Kitu gani ambacho nyinyi mumuone? Wa manyuka nyinyi mumuone wa mtu hapa. Oa, ongea nao basi.
Ongea nao basi, mimi mbona naonekana kila muda chizi bwana, mimi kila muda oh, tulieni basi mimi wewe mna oh, ushani basi wanangu.
Wewe vipi nyumbani kwangu afu mwenyewe sipo? Umeingia umetoka, yani kama kwako. Kwema?
Samani dada, mimi nilikuwa nimesahau kibegi changu kwa dereva bodaboda. Sasa nilimpa maelekezo kwamba aniletee kile kibegi kwenye nyumba za hapo mbele ndo nakaa mimi. Lakini alivurugwa akaja hapa, kwa hiyo nilikuwa nimefuata kibegi.
Ndo ndani kwangu eh? Ndo kwenye kibegi. Wewe na huyo bodako mnataka kunizoea vibaya. Sio, umenielewa? Mnataka mnipande kichwani. Na sio hapa tu kuja kunifanyia vurugu. Hata huko nimetoka kuchenchiana naye ni yeye. Ananigonga, anajifanya kama haoni, anajifanya yuko busy, anajifanya yuko lesi kuliko hata nini sijui ninachokijua mie. Nisikilize dada. Sio, umenielewa? Naomba unisikilize kwa umakini. Mwambie huyo bodako mnikome. Yaani nyumbani kwangu mpone kama kituo cha polisi. Sawa eh? Kile kifula mkobe chako kile mwambie anikome. Hey. Hey. Tusihamishane siku kabisa, nishamisiwa siku bado naona unataka kuja kunichanganya nyumbani kwangu. Eti kaleta kibegi. Kibegi hapa nyumbani kwangu wakati alisema hii nyumba mbovu. Koma. Mwambie na huyo boda wako.
Dada, kwani huwezi kuongea kistaarabu? Mimi ni mtu mwelewa sana. Ukiongea taratibu na uwezo wa kukusikia vizuri na nikakuelewa. Sio lazima ufoke.
Tena. Yaani wewe unanifundisha kuongea mimi nyumbani kwangu? Binti, unanifundisha mimi kuzungumza nyumbani kwangu. Nisikilize dada. Sipangii cha kuzungumza, ninachokitaka chochote nazungumza. Koma wewe na huyo boda wako. Tena sio mkome, mwanzo na mwisho. Kuja kugonga hili geti hapa. Tena ulimdanganya si unaitwa Latifa we binti. Mbona ufanani na Latifa wewe? Malatifa gani wako design yako? Umekomaa binti, sura imekukomaa wewe. Koma. Yaani mwambie na huyo boda wako kile kifupi chako kile, maana sio kinakuishia kwenye kifua, sio kwenye maziwa, mwambie mkome. Sasa ndani kwangu umefuata nini na mimi niko na mume wangu? Au ndani umemfuata mume wangu wewe? Koma dada. Naomba ujishikilie.
Sina shida kuingia humu ndani kwako kumfuata mume wako. Alafu kama wewe unampenda mume wako, kwa nini unamchiti unaenda kutoka na bodaboda? Wewe ni mwanamke usijiheshimu na hakuna lolote.
Alafu sikiliza dada. Unavyozungumza huo upuuzi wako, usisahau mimi ni mke wa mtu na mume wangu inawezekana akawa ndani. Alafu nyinyi mbona mnataka kunizoea sana? Mnanipanda kichwani eh? Mnataka mnizoee sana, yaani mnataka mnizoee mnavyojisikia nyinyi. Nisikilize dada. Mimi heshima huaga sinaga, ila nina nidhamu tu. Utajua kama heshima na nidhamu ni kitu gani. Koma. Naomba utoke nyumbani kwangu. Tusiharibiane siku.
Kwani wewe unatakaje?
He? Tena unaniuliza mimi natakaje na uko nyumbani kwangu? Msichana, unaniuliza mimi natakaje na uko nyumbani kwangu? Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi natakaje. Yaani utakavyotaka wewe na mimi ndo nataka. Nataka nikuonyeshe mimi ndo Maimuna, afu ndo kitimu wa vumbi wa mtaa huu.